Nyanga Sport TV, karibu ni kukaribisha katika mahojiano yetu mbalimbali, na kwa siku ya leo tupo maeneo ya Kikwajuni. Tutapata fursa ya kuweza kufahamu mengi kupitia kwa msemaji mkuu wa ZFF ambaye ataeleza jina lake na baadaye tutaweza kupiga naye story kuweza kufahamu kile ambacho kilichopo kwa sasa na hususan kuelekea kuanza kwa ligi kuu ya Zanzibar ama kurejea tena hapo tarehe 24. Nikusiwe wa mwanzo kuweza kupata channel yetu hii kuweza kujua vipindi vyetu mbalimbali. Usisahau kusubscribe. Na msemaji wa ZFF, tuanzie na jina lako, labda haswa ni nani?
Mimi ni Adam Natepe.
Ni Adam Natepe, ni mtu maarufu tunakufahamu, wengi wanakufahamu hivyo, wengi wapenda soka tunakufahamu kama rais wa Newcastle. Tunahitaji kufahamu katika kurudi kwa ligi kuu ya Zanzibar, kumekuwa baadhi ya vilabu vikiwa vinashutumiwa au vinashtakiwa juu ya swala zima la kutorudia katika ligi kuu ya Zanzibar. Labda wewe ukiwa ni msemaji mkuu wa ZFF, juu ya hili unalizungumziaje?
Ni kweli kwa sababu ligi kuu ya Zanzibar ilisimama na ilisimama kutokana na agizo la serikali baada ya haya maradhi ambayo yameikumba dunia nzima ya corona. Kwa hiyo serikali ikaamua kusimamisha baadhi ya vitu vingi ikiwemo michezo, na soka ni sehemu ya michezo. Kwa hiyo ligi ikaja ikasimama, lakini baadaye baada ya muda kwenda kidogo, serikali kupitia makamu wa rais wa Zanzibar Bwana Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi alikuja kutoa kama kufungua mlango kwa ajili ya kuendelea ligi kuu ya Zanzibar na baadhi ya vitu ambavyo vilifunguliwa ikiwemo vyuo vikuu pamoja na wanafunzi wa form 6. Baada ya angalizo hilo, lakini mule katika maelezo yake Mheshimiwa Balozi akatutaka taasisi tatu tukutane, maanake wizara husika inayohusiana na michezo, wizara ya afya pamoja na shirikisho la soka visiwani Zanzibar, ili kuhakikisha tunakwenda vipi kwa sasa kumalizia ile sehemu iliyobakia ya ligi kuu ya Zanzibar. Baada ya hapo ikapita muda kidogo, kwa sababu kulikuwa kuna masuala ya kibajeti ambayo yanapita baraza la wawakilishi na kulikuwa kuna bajeti ya wizara ilikuwa haijapita, viongozi walikuwa wako busy kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo tukakaa hicho kikao wizarani na wizara husika pamoja na wajumbe au watu kutoka manake nasema wawakilishi kutoka katika wizara ya afya pamoja na viongozi waandamizi wakiongozwa na rais wa shirikisho la soka visiwani Zanzibar, Bwana Seif Kombo Pandu. Na katika kikao hicho mambo mengi yalizungumzwa. Serikali ikaja na miongozo yake karibu 17 jinsi gani ligi kuu ya Zanzibar inakwenda kurudi. Sitoitaja yote, lakini miongoni mwayo ni kwamba ligi kuu ya Zanzibar itakuwa katika kituo kimoja tu, yaani cha Unguja, hilo la kwanza. Lakini pia likatajwa kwamba wapenzi hawatoruhusiwa katika hizo mechi za ligi kuu ya Zanzibar hapa ambapo itaenda kuendelea. Lakini pia ilitolewa mwongozo kwamba ile ya kiafya zaidi kwamba kabla kuingia viwanjani kutakuwa na upimaji wa kipima joto, na zikatajwa condition nyingine mbalimbali ambazo watu kiwanjani kama katika benchi pale watu jinsi gani ya kukaa. Kwa hiyo yakatajwa miongozo mingi sana, na moja wapo pia la mwisho ambalo lilitajwa kwamba serikali imesaidia shilingi milioni 21 kwa ajili ya kwenda kuimaliza ligi kuu ya Zanzibar. Baada ya kikao hicho, sisi kama shirikisho sasa tukenda tukakaa na tukawaalika pia wajumbe katika kamati mbalimbali ndani ya shirikisho. Maana nasema wajumbe kutoka kamati ya mareferees, wajumbe kutoka katika kamati ya mashindano, walikuwepo wajumbe kutoka katika bodi ya ligi, wajumbe kutoka Wizara ya Afya. Kwa hiyo tukawa pale team kabisa ambayo imeenda kuzungumzia sasa kuangalia ile miongozo iliyotolewa na serikali na je, na sisi jinsi gani tunakwenda kuimaliza hiyo ligi. Kwa hiyo baada ya kikao hicho ndio hapo sasa ikazilikana hiyo tarehe ya kuanza ligi ambayo ni tarehe 24 na ligi kumaliza tarehe mosi mwezi wa 8 katika kikao hicho.
Sawa, ligi kumaliza tarehe mosi mwezi wa 8 ndivyo ambavyo kikao kiliamua hivyo. Lakini sasa kuna mikakati gani juu ya taarifa hizi ambapo labda baada ya kuzisikia kipi ambacho mmekaa mmepanga juu ya vilabu hivi 9 ambavyo vimekuwa na hatihati ya kuweza kurudi?
Ni kweli, manake kabla hapo hivi vilabu wenyewe viliitisha mkutano vikawaalika kamati tendaji kwa ajili ya kwenda kutoa yale yao katika kamati hiyo tendaji, na mojawapo walizungumzia sana ambalo mambo mengi walizungumzia, lakini tazungumzia hili ambalo wao waliomba sana kusaidiwa. Walielezea ile hali yao ilivyo ya sasa katika vilabu, na hasa vilabu vya uraiani ndio vilioshika bango hasa katika hili kwamba hali zao ziko duni. Wakataja baadhi ya mambo ambayo wao wanataka kusaidiwa kupitia kikao hicho. Lakini wacha hilo, tukaanza kuwasikia sasa baadhi ya viongozi wa vilabu hivi vya uraiani kuanza kuona katika mitandao ya kijamii wakielezea yale mambo ambayo wanayataka mpaka wao iwapelekee kurejea katika ligi. Moja wapo walidimandi kwamba labda wapewe milioni 10, wengine walisema wasaidiwe viatu, wengine walisema mambo mengi, unajua wametajataja ili manake wapate wakarejee katika ligi kuu ya Zanzibar. Ilikuwa si official kwamba labda walikuja kwetu sisi, labda tukakaa nao wakaleta mapendekezo yao. Sasa na sisi kama sisi tukaona baadhi ya mapendekezo yao hayana msingi sana. Tunajua ugumu wao, hali yao vilabu, so toka kabla ya kusimama hii corona tu, au sore katika hii labda kusimama ligi, ndo makusudio yangu nilokusudia baada ya kusimama ligi. Lakini baada ya kuona hali ngumu ambayo ina vikumba vilabu toka huko mwanzo wa ligi, toka hii ligi haijaanza, toka huko nyuma, vilabu vya Zanzibar kusema kweli ni maskini sana. Ni maskini hasa vilabu vya Zanzibar. Na hasa huko watu ambako wengine labda wanafikiria labda vikosi vina pesa nyingi katika vilabu vyao, ni tofauti. Mimi naona watu labda wende, kwa sababu na sisi tunakutana nao viongozi wa vilabu vya hivi vya vikosi hivi, tunaona masikitiko yao, sina haja kuvitaja. Wanataja sasa yale mambo ambayo yanawakabili wao mule ndani, wanakuwa saa nyingine wanayumba, tofauti na watu vile wanavyowafikiria, labda wanapata mapesa mengi sana, ni tofauti. Lakini tofauti yake na vilabu vya uraiani hiyo linajulikana kidogo, wale kule kwa sababu viko chini ya serikali vinakuwa kidogo ambavyo vina something manake ndani yake kuile kuwezeshwa. Sasa baada ya kuona yale malalamiko yao ambayo wameyatoa, mengine tukaona si ya msingi, kwa sababu huwezi kudimandi milioni 10 wakati unalijua hilo shirikisho yenyewe halina kitu, imesaidiwa tu milioni 20 21 kwa ajili ya kwenda kumaliza hiyo ligi. Lakini kuna vitu kama mtu anasema swala la kufekia kiwanja, swala la kusaidiwa viatu. Sasa haya mengine unajua ni majukumu ya vilabu wenyewe, wao wanataka kuubebesha mzigo shirikisho. Na tunashangaa mambo mengi unajua, kwa sababu huko nyuma hivi vilabu vilikuwa havina utaratibu huu, na hii ligi ndio ilikuwa iko hivi hivi. Maana kuna mambo mengi ya kujiuliza, mbona huko nyuma vilabu vilikuwa havidai baadhi ya mambo katika shirikisho, lakini wao ngao yao kubwa ambayo ikotoka huko mwanzo. Unakumbuka kuna klabu kimoja cha Mwenge kiligoma kuja visiwani Zanzibar kucheza mchezo wake, na tukanyang'anya pointi na tukawapa onyo kali kabisa. Na klabu chingine kipo kiligoma kuja huku visiwani Zanzibar, kama sikosei ni Chipkizi, na tukawapa onyo kali kabisa. Kwa sababu walidimandi vitu vikubwa tu, kwa sababu kipindi kile sisi tulikuwa tunavisaidia vilabu shilingi milioni 1 ile ya up and down ile, manake kutoka Pemba kuja Unguja na kutoka Unguja kurudi Pemba, tulikuwa tunawapa milioni 1 kwa ajili ya tiketi tu. Alafu mambo mengine wajisaidie wenyewe, kwa sababu shirikisho halipo kusaidia vilabu katika mambo ambayo yako ndani ya majukumu yao. Pale ingekuwa kama shirikisho tuna wadhamini au kuna fedha fulani tunazipata, basi wao ni wahusika wakuu wa kusaidiwa kuanzia vilabu hivi vya premium basi mpaka chini kule kwa watoto. Sasa tukaona baadhi ya mambo si ya msingi sana ambayo wameyadai, ambayo yako nje ya uwezo wetu. Sisi tukanang'ania vile vile msimamo wetu kwamba ligi inakwenda kurejea tarehe 24, na kama kuna mtu labda ana malalamiko ya msingi aje katika ofisi zetu zungumze. Baada ya hapo maana likajitokeza jambo jingine zuri inshallah, likaanza kwa timu ya Jamhuri.
Jamhuri wakaandika barua nzuri sana na wapongeza sana Jamhuri. Lakini haijamalizia kwa Jamhuri tu, baadaye pia Mwenge wameandika barua nzuri kabisa. Ndani ya barua ile walitaja baadhi ya mambo ambayo nitakutajia madogo tu. Moja wapo walisema kwamba wao wako tayari kumaliza ligi. Umeliona hili lilivyokuwa? Tofauti na ule muongozo mliouona wa vilabu 6 au 9. Maana unajua hapa kuna confusion. Haijajulikana vile vilabu viliungana 9 au 6. Mimi barua niloiona yao niliona vilabu 6, tena saini wametia vilabu vitatu, sina haja kuvitaja. Vilabu vitatu vilikuwa vijatia saini, lakini si vilabu 9, kwa sababu kiko klabu kimoja pia sitakitaja, labda kutokana na hali pia ya kiusalama usalama kwa wenzao wao. Mimi nilizungumza na kiongozi wao mwandamizi wa juu, akasema Natepe, hapa sisi tunachosubiri mtuletee nauli tuje tu visiwani Zanzibar. Timu kutoka Pemba hii sitaki kuitaja, wamesema sisi hatupo katika mgomo, sisi tunasubiri mtupe muongozo gani wa kuja Unguja tuje tumalize ligi. Unaona sasa eh? Kumbe ilikuwa yale mambo ya klabu 9, klabu 6, kumbe pia nayo ukiangalia uzuri, mimi naona uyafuatilie ndugu mwandishi, utajua kwamba kweli si msimamo wa vilabu vyote 6. Kuna wengine wanaburutwa lakini inaonekana kama hawataki kuburutika. Na ndio maana ile karatasi niliyoiona kipindi kile iliyotumwa katika mitandao, kwa sababu nitashangaa sana kama unatuma karatasi kama ile ya labda maazimio ya vilabu 6 alafu wamesaini watu watatu, inataka ingesainiwa yote. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo tukaona basi mambo mengine si ya msingi, na tukawapongeza sana kama nilivyokuambia Jamhuri na Mwenge. Moja wapo katika mambo ambayo waliyasema, walisema kwamba wako tayari kumaliza ligi, na hili ndo la msingi kabisa, la kwanza. Lakini la pili wakaomba katika mechi zao basi zile ambazo zinatakiwa zimalizwe visiwani Zanzibar waje wacheze Zanzibar, usema kusudia Unguja, alafu zile nyingine zilizobakia Pemba wakamalizie Pemba, ili kuepusha ile muda mwingi kukaa Unguja katika kituo kimoja kama kilivyoamriwa na serikali, kwa sababu wachezaji wao kwa mujibu wa barua wao walivyoandika mule ni wafanyakazi ambao wengine wa serikali, wengine wana kazi zao za nje, wengine wana familia kubwa tu. Kwa hiyo haitokuwa busara mtu kuja hapa Unguja akakaa siku 40 alafu kwake asiache kitu. Na tukaona kweli madai yao ya msingi, mimi nawapongeza sana madai yao ya msingi, ni kweli. Hata mimi kama ishu zangu hazijenda uzuri, ukanichukua ukanipeleke sehemu tu siku 40 ukanieke, na huyo alonipeleka yenyewe hanipi hata shilingi 10,000 zaidi ya kunipa chakula cha mchana, cha asubuhi labda na cha usiku, tena chakula yenyewe saa nyingine boflo chai au wali maharagwe. Hata na mimi ninge demand baadhi ya vitu ili nikitoka nyumbani nisije nikaambiwa familia yangu imelala njaa. Kwa hiyo hilo dai la msingi sana, na mimi nasema kama shirikisho tumelifanyia kazi, na ndio maana leo hivi ninavyokuambia, siku ya Jumatatu, kamati ya mashindano pamoja na bodi ya ligi wana kikao ambacho kitafanyika kujadili sasa muongozo, labda tunaweza tukatoa muongozo mpya juu ya haya madai yaliyotolewa na vilabu viwili. Sie tutachukulia kwa kuwabeba wote tena, hatutasubiri lazim hizo barua. Labda kwa mfano ingekuwa huo mgomo wa watu 9 tukasubiri lazim barua zote 9. Hatuna haja hivyo, kwa sababu vikosi wao tumewaomba na wamekubaliana na baadhi ya mambo mengi kabisa. Kwa mfano mimi nakutajia katika hizo milioni 21 ambazo sisi tulikusudia kuzigawa hivi, kama ingelikuwa hii ligi ingeenda kama vile ambavyo tulivyotaka, milioni 3 tungezipa timu zote za Pemba ambazo kule ziko 5. Ukifanya hiyo 3 mara 5 unapata milioni 15 timu za Pemba. Na hiyo tumefanya kwa sababu gani? Kwa sababu zinakuja ugenini huku. Kuna masuala ya meli ambalo humo humo ndani ndo wangejinunulia wenyewe nauli tiketi, lakini pia kuna masuala ya makazi. Makazi manake lazima wafikie sehemu, kama watakodi, kama wataazimwa, lakini mradi watafikia katika makazi. Kuna masuala mengine ya chakula pamoja labda na zile posho posho ndogo ndogo. Najua haitoshi, unajua milioni 3 is nothing maana kwa siku 40 kwa timu, unajua, lakini ndio kile tulichokipata kidogo. Tumewapendelea wao, tumewafavor timu za Pemba. Na hizi timu za Unguja ambazo nakusudia Malindi, Chuoni, Mlandege na Boys, tulikusudia kuzipa shilingi milioni moja moja kwa sababu wako hapa hapa nyumbani Unguja. Tunajua saa nyingine kabla mchezo wanakuwa na kambi zao, lakini kutokana na hali sasa hivi hata na wao wenyewe wanatakiwa wabadilishe ule mfumo wao, kwa sababu kutokana na hali sio wao tu iliyowakumba, imetukumba sote, na hicho ndio tulichokipata kidogo. Sasa ukijumlisha milioni 15 Na hizi nyingine ukizichukua ukiziunganisha pale utakuta kiasi kidogo kinachobakia katika milioni 21 ambayo tumekusudia sisi kuzitumia kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya ball boys ambao watakuwa wanakwenda kwa ajili ya michezo hiyo usiku waliokota mipira pamoja na marefarees. Na hapo umenikumbusha jambo moja, manake hapo tukisema zile milioni 21 tuzigae kwa sawa sawa, basi itakuwa si jambo la busara kwa sababu waliotoka Pemba wanakuja Unguja na itakuwa hatujatendea haki. Maana unaweza ukasema labda kwani wasipo milioni milioni mbili mbili mbili. Sasa wale wanatoka ugenini unawaleta hapa na wao waliokuwepo hapa na ukapa milioni 2. Kwa hiyo inaweza ikawa si jambo la busara. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tumeona sisi tuyafanye katika ile milioni 21. Kwa hiyo nimalizie katika swala lako la msingi kwamba mambo ambayo yamekuja kuelezwa na ndugu zetu wa Mwenge na Jamhuri ndo mambo haya haya tulitarajia kwa vilabu vingine wangekuja kwa staili hii, basi tungejenga pamoja, kwa sababu isionekane kama vile labda shirikisho sisi hatuvijali vilabu. Vilabu tunavijali sana, na ndio maana katika mfumo wa ligi tuloweka suala la kuwasafirisha tukalibeba sie ambalo lilitakiwa liwe wao, kwa sababu tukumbuke yako mambo ya msingi ambayo yanatakiwa afanye shirikisho na yako mambo ya msingi ambayo yanatakiwa yabebwe na vilabu. Sasa hili ndo tatizo mimi ndo naliona hapa, na labda hapa labda itolewe semi na elekezi pia kwa vilabu kwamba wajue yale mambo yao ya msingi. Unajua usije ukadai vitu katika shirikisho kumbe ni vitu ambavyo unatakiwa uvifanye wewe mwenyewe. Kwa mfano wewe unataka pesa ya ruzuku. Pesa ya ruzuku hatuwezi kukupa sisi shirikisho. Wewe mwenyewe mwenye klabu yako pale akija mdhamini ndo sisi tunatakiwa lazima tukupe. Kwa mfano watu wanasema nimalizie na ili bora nilichomekea papa. Wanasema kwamba eti FIFA na CAF wameelekeza vilabu visaidiwe. Sawa, hatujakataa sisi. Haya, sisi tunapata pesa kutoka FIFA. FIFA unajua anawaelekeza wale anawapa pesa hapo. Yale maagizo FIFA anawapa wale anawapa pesa haswa. Manake wao kwa mfano kama wengine huko Kenya, Tanzania, lakini hasa bara, kwa sababu huku waziji ndo tumo katika mivutano na mpaka leo tunaendelea na hatutoacha. Hili nalisema wazi, hatutoacha katika swala hili la kuzitetea pesa za Zanzibar zije kutoka FIFA. Wale FIFA anawapa pesa, na katika kipindi hichi FIFA anatoa dola 500,000 kwa ajili ya maradhi ya corona. Haya, kwa mfano si shirikisho la soka visiwani Zanzibar, kwa mfano TFF tu angetufikiria tu wenzao huku tuletea dola mfano 100,000 au 150,000. Tufanye ndio dola 150,000, wangetuambia na hizo nyie zikusaidieni. Sasa zaidi ya milioni 300. Wewe unadhani zaidi ya milioni 300 katika kumaliza ligi hapa, sisi tusingemaliza ligi? Kwanza kila timu peke yake kwa tungeipa milioni acha 10, tungeipa milioni 15 15. Nalisema wazi mie kwa niaba ya shirikisho, kila timu tungewapa milioni 15 au 20, kama zile pesa za corona pia zingetufika huku siku kupita TFF. Wangetuletea dola 100,000 tu tukatuna milioni 100. Kila timu tungeipa milioni 15 ya Premier, kwa sababu ndo sehemu ambayo imeruhusiwa na kwenda kumaliza. Halafu ili dai la kwenda kila mtu anataka kusaidiwa. Haya, mimi nikuulize swala Nyanga TV. Haya, ligi ya kanda nayo ikirejea, na wakanda nao wakisema hali ngumu, wanataka wasaidiwe. Haya, tunazitolea wapi? Haya, ligi daraja la pili mkoa nayo ikitaka kurudi, na daraja la pili nao waje kugonga, waende mikoa huko wakawachagize kwamba hatuwezi kurudi kwenye ligi kwa sababu hatuna kitu mpaka mtupe milioni 3. Haya, na huko wilaya, haya na huko chini kwenye vijana Central Junior Juvenile kuna kuwaje? Kwa hiyo unakuta hili jambo wasijione wao kama Premier ndo manake ni jambo lao wao peke yao kabisa. Lazimu wawe wataki kusaidiwa, lakini wao wenyewe wanatakiwa wawe na huruma. Sisi tumejitahidi sana shirikisho la soka visiwani Zanzibar kipindi hichi. Tumewasaidia sana vilabu kadri tulivyoweza. Mi kuna kauli moja hii inanishangaza sana na naomba bora niitolee maelezo kidogo. Unajua vilabu vingi vinasema vipi? Rais wa shirikisho la soka visiwani Zanzibar Bwana Seif Kombo Pando alitoa ahadi mwanzo, aliwapa ahadi nyingi. Aliwapa ahadi ya kupata mdhamini 99%, wao wakajiachia. Haya, tizame hili neno, wao wakajiachia kutokana na zile ahadi. Wengine wanasema alitukataza mpaka kupiga michango kwenye klabu zetu kwa sababu kuna fedha zitakuja. Hivi we mimi nikuulize ndugu mtangazaji, wewe nikikwambia kesho mie nitakupa 10,000 tena nikakwapia viapo vote, wallahi nitakuletea. Kesho we usiende kokote kufanya kazi, wewe ndio utajiachia hivyo? Utakuwa mtu wa ajabu sana kama utakuwa unategemea haya mimi nikifa utakuja kuila maiti ndani ya nyumba.
Haya, mfano mimi wakati nakuja kwako nimekuja na gari, utakuja kunilaumu hospitali? Unapopewa ahadi, tena hili natoa somo kabisa. Ahadi unapopewa basi usiache yako ya msingi katika usisubiri ahadi kwa kuacha yako ya msingi. Fanya ya msingi, ikija ahadi unaunganisha yako ya msingi na ahadi. Kama ulikuwa umeenda umetoka umepata 10,000 na ahadi umeletewa shilingi 10,000, una shilingi ngapi? 20,000. Sasa tatizo lenyewe vilabu vinatoa sababu, sisi tulijiachia. Unajiachia vipi kwa ahadi? Ahadi maanake haifuti kanuni. Ahadi haiwezi kuipindua katiba. Kanuni ya mashindano, huwezi kusema mimi siwezi kwenda Pemba au mimi leo siwezi kutoka kwenda Mau kwa sababu wa rais alituahidi atatupa usafiri. Tutakuwa hatuna pesa kwendea kule kwa sababu ahadi eti. Kwa hiyo shirikisho hatuwezi kutukata pointi au kutupa adhabu. Haiwezekani swala hilo. Ahadi itabaki kuwa kama ahadi. Labda kadanganywa, labda kidogo yuko alipokwenda katika walompa ahadi nao waliharibikiwa. Sasa tunazungumza na makampuni katika kufadhili ligi kuu ya Zanzibar. Hayo makampuni saa nyingine yanakupa green light, lakini mwisho saa nyingine makampuni mengine yanafikwa na matatizo katikati. Wanakuambia itabidi udhamini unakuwa mgumu kukuleteni kwa sababu saa yenyewe tumefikwa na crisis katika kampuni yetu. Umeona? Saa nyingine kuna sehemu sisi tumekwenda imebaki hiyo asilimia 99, tunasema kweli asilimia 99, lakini baadaye management ikaja ikabadilika katika sehemu fulani, hata kuitaja. Baada ya kubadilika sasa ule mchakato ukawa kama vile unataka kujirestart upya. Walokuja sasa sio wale walioondoka. Kwa hiyo waliokuja wale wakaja na misimamo yao mingine, ufadhili ukaruka. Lakini yako baadhi ya sehemu na tunawajua baadhi ya watu, na iko siku ikibidi kuja kulaumiana, tuje kulaumiana, tuseme ukweli. Wako watu saa nyingine sisi tukipita huku na wao wanapita huku kwenda kukwamisha udhamini, wanajulikana na wao wanajijua. Kuna watu wanakwenda kwenye taasisi fulani kutupaka matope sisi kwamba labda wizi, labda sie tuko hivi tuko hivi, walioingia ndo hao hao, msiwape udhamini kwenda kupeleka maneno yaliokuwa mabaya. Hasa wafadhili time kama ile wanakuwa wanarudi nyuma. Toka hapo mpira wenyewe wa Zanzibar uko ulipotokea mwenyewe unaujua, mpira ulikuwa wa rushwa sana, mpira ulikuwa ovyo sana, mpira ulikuwa hauna maana, maana ilikuwa ligi watu wanafanya wanataka. Maana kuna mtu mmoja ananiambia vipi, mbona zamani ligi ya Zanzibar ilikuwa inakwenda uzuri tu? Ndiyo, kwa sababu mlikuwa mnachukua watu wanachukuliana eti. Watu wanaweza kusaini katikati ligi inakwenda. Watu wanaonga marefa wanavyotaka, marefa walikuwa wanafanya wanavyotaka. Mtu refa anafika anaenda kuiomba mechi, mechi hii ni ajieni mie. Anjua kwa sababu kuna kitu. Marefa wengine wamebadilishwa majina kwa kuchukua hongo. Tunajulikana yote, kwani tuyafiche? Lakini wako viongozi ambao walikuwa wana interest zao katika vilabu ligi kuu ya Zanzibar. Walikuwa wanaonyesha sasa kuzipendelea, kuzifanyia mipango. Mbona kuliko kuna mambo mengi tu ya ovyo? Sasa huko wafadhili na wahisani wakaondoka kuupa asilimia kubwa mpira Zanzibar katika kuusaidia. Sasa sisi tumekuja angalau tunataka ile tuwarejeshe rejeshe, tunapata ugumu sana. Kwa hiyo ahadi za rais wa shirikisho, mimi nasema tena, zilikuwa za kweli, zilikwama kwa sababu tofauti na mtu kama anataka mengine ambayo tunaweza tukamwambia, na aje ofisini pale tutamwambia tulikuwa tuna ahadi na mtu fulani imekwama kwa sababu gani, tulikuwa tuna ahadi na kampuni gani imekwama kwa sababu fulani, tulikuwa tuna mpango na jambo gani imekwama kwa sababu fulani. Kwa hiyo rais yeye pesa zake mwenye mfukoni alikuwa anatoa kwa ajili ya kusafirisha kama hizi timu. Mimi si mara moja si mara mbili tunakutana, kwa sababu kutokana na ule udogo wetu katika shirikisho. Watu wengi wengine waliochaguliwa wameona labda hakuna kitu pale, watu wengine wameona pale hapana issue, kwa hiyo wameamua kutuacha peke yetu. Tumebaki kidogo. Kwa hiyo utajikuta saa nyingine msemaji wa shirikisho, lakini kuna kazi nyingine nimeombwa niifanye. Kwa mfano kama swala la kusafirisha timu hili, niliachiwa mie sana kwenda kuwasaidia hizi timu kuhakikisha kwamba mpaka wanasafiri. Tulitoka tukenda kwa vyombo vya usafiri hivi tukaviomba kwa ajili ya kutupunguzia na wakakubali. Nilikwenda mie, sitaji taasisi gani, wakakubali kutupunguzia. Kwa hiyo yako mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi naona kwa mujibu wa swali lako nimekupa mambo mengi sana. Mimi nasema tena kwamba tuache kudimandi mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako, dimandi mambo ambayo yako nje ya uwezo wako, ambayo unaona mdai yamo ndani ya uwezo wake. Hapo ndo tutapokwenda. Lakini kama itakuwa ni swala la kukomoana tu kwa mpira Zanzibar, ni swala la kwamba mtu kwa sababu hayumo ndani tu aona chuki zake na mtu mwingine akatafuta visingizio, akatafuta chuki, kwa sababu unajua kuna, mimi nikwambie jambo moja. Kuna vitu unajua sisi tumevibana sana hapo. Ndio maana unaona chuki kubwa ya mpira Zanzibar safari hii iko kwa shirikisho hapo. Hivi vitu lazima uvijue ndugu mtangazaji. Na lazima uvitafute ukasikiliza wadau. Sisi kuna vitu tumevibana. Kwa mfano lile jambo la kwamba mtu anakuja anasaini time anayotaka, sisi tumeliondoa. Hakuna hilo.
So kama tumeliondoa lilikuwepo, maana nje ya utaratibu. Sasa hivi hupati pale nafasi. Sasa vilabu vilikuja, mchezaji wangu huyu anapenyezwa, anaingia. Huo utaratibu ulikuwepo. Sisi tumeanza kuwatia marefa adabu. Kama mnakumbuka mechi ya kwanza au ya pili ya Premier ilivyoanza, tumeanza kutia adabu refa baada ya kufanya masuala ovyo. Sasa hili swala kipindi cha nyuma lilikuwa hakuna. Ilifika hapa refa alikuwa anafungiwa mwezi wa Ramadhani, tarehe mwezi wa Ramadhani ligi inasimama, alafu kimaliza Ramadhani tu kwa sababu kafungua mwezi mmoja narudi. Haya ndio mmemfungia nini huyo? Shafahamu? Mpe mtu adabu ambayo adabu itakuwa inamuingia. Tushafungia marefa, tushapaonya marefa, lakini tushafungia baadhi ya wachezaji, tushafungia makocha. Mnajua hapa tumefungia makocha wawili kwa kufanya matatizo mbalimbali. Sasa haya mambo huko nyuma yalikuwa hayapo. Sasa si vitu vingi tumevibana, na ndio mimi nakwambia kokote duniani, ikiwa kwenye mpira, ikiwa kwenye mchezo wowote, ikiwa hata kwenye serikali kuu, ukianza kubana ile mianya ya watu ambao walikuwa na penetrate kwa kufanya mambo ya ovyo, wewe utapata maadui wengi sana.
Sawa na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, bado tupo na Adam Natepe ambaye ni msemaji mkuu wa ZFF, ambapo amejaribu kuongea mengi sana, ambayo mengi anatoa ufafanuzi juu ya vile vilabu ambavyo vina hatihati ya kuweza kurudi kwa madai ya kuhitaji fedha kuweza kusaidiwa. Lakini tumepata kujifunza mengi sana pia. Lakini turudi afisa habari wa ZFF, turudie pale ambapo ulizungumzia suala la vilabu vya Pemba. Labda ningetaka kufahamu, je, ni vilabu vyote vya Pemba kwamba tayari vimethibitika kurudi kwa ligi kuu ya Zanzibar? Na jingine ningefahamu labda harakati za kuweza wao kuwasili, kwa sababu ni kesho tu kuweza kukamilika kwa tarehe 24 kuanza kwa ligi.
Ni kweli mmekwambia ambavyo mmeitaja klabu moja tu kwa sababu imeandika hiyo barua, na nyingine mmekwambia sitaki kuzitaja labda kutokana na masuala ambayo yako takuwa nje yangu ya utaratibu ya kuzungumzia kwanza kwa sasa hivi. Lakini si vilabu vyote vya Pemba vilikuwa vimegoma kuja kumaliza ligi ya Zanzibar. Hilo nakuthibitishia wazi, na wewe ni mwandishi unaweza ukawasiliana na hivyo vilabu, vitakwambia nini msimamo wao. Labda viogope kuzungumza na waandishi wa habari, kwa sababu inawezekana ukiongea na mwandishi wa habari ukazungumza na jingine, lakini tukikutana kwenye korido huko utasema hamna chochote bwana msee, hatuna haja. Hao watu unajua ukiwafuata pembeni wengine hawana mgomo hapo. Ndio maana nikakwambia kuna watu humu ndani kama wana burutwa burutwa fulani hivi na baadhi ya timu hivi. Sasa vilabu vya Pemba vingi vyao, au unaweza nikasema saa nyingine unaweza kusema nusu kwa nusu, vingine viko tayari. Na umekwambia Jamhuri sio hapo, wamesema tuko tayari kumaliza ligi, wameleta Mwenge nao hapo ambao nao walikuwa msimamo wao mwingine, wamebadilisha. Nadhani wamepata ule uelewa kwamba wako tayari kumaliza ligi na wamesema hivyo hivyo. Tuje Zanzibar, Unguja manake, tumalize mechi zetu, alafu zile nyingine zote zilobaki karibu 7 nadhani mechi zao ziko Pemba, wakazimalizie Pemba. Sasa haya ndo mambo ambayo nilokuambia ndo kimefanya haraka kikao cha leo kwenda kukaa, na leo nadhani leo au kesho, na nadhani leo itatoka tamko rasmi la shirikisho, nadhani hivyo kwamba labda tunaenda kuipangua ratiba baada ya kuzungumza na wizara. Unajua lilokuwepo hapa, aliweka kituo cha Unguja si shirikisho, hilo lazima ijulikane. Aliorejesha ligi ya Premier si shirikisho. Alorejesha ligi kuu ya Zanzibar iendelee, alotupa mwongozo huo ni serikali. Na kama ulimsikia juzi rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameitaja hiyo kauli kwamba ligi ya Zanzibar inakwenda kurejea. Kwa hiyo lazima na sisi wenyewe tujiengeze. We mkuu wa nchi akisema kama hivyo, afu na sisi tukakae tujipweteke tu. Lazima na sisi tutafute mbinu za kwenda kuimalizia hapo palipobakia. Sasa yale maelezo yao, kwani alotuambia turejee si serikali? Waje tukae tuzungumze. Jamani, zimekuja milioni 21. Kwanza tuzitumie hizi, tunakwenda sisi maombi yetu tunayapeleka. Ombi la kwanza tunaenda kulipeleka, kwa kuwa mambo mengi yamefunguliwa sasa hivi kuanzia tarehe 29 hapo kesho kutwa, maskuli na mambo mengine yamefunguliwa, maharusi na mambo mengine. Kwa hiyo na sisi tunaweza kwenda kuomba sasa kituo cha Pemba na sisi tukitumie, kwa sababu mambo mengi yashafunguka sasa hivi. Sio umeona hiyo hali na mambo yanavyofunguka? Maki unajua ukienda kiutaratibu yale mambo yanafunguka automatically yanafunguka. Lakini wewe ukikaa katika vyombo vya habari huku kae maskani upige makelele, makelele hatushughulishi sisi. Sisi kama ingekuwa ligi inaanza tarehe 24, hao wangekuwa hawajaja. Mimi nakwambia kwa kauli moja, tungewashusha wote. Wote wangekuwa wameshuka. Halafu tungekifanya msimu ujao, tungefanya hivi. Tungewapandisha vile vile kama kanuni inavyosema, wanapanda wawili. Hiyo ligi yetu baada ya kuwa na timu 16, tungekuwa na timu 12.
Hatuwezi kuzipandisha zote, labda nyingine tukasema zimeshuka 9 tuzilete 9. Leo tutafuata kwa mujibu wa kanuni. Halafu tena msimu unokuja ndo tutakwenda kubalance kwa kusa ingine labda kuibadilisha kanuni au kubadilisha baadhi ya mambo. Lakini kuhusu woga wa kuvishusha vilabu vikiwa 9 vikiwa 10 kama vimetoka nje ya utaratibu, hilo mimi siogopi, au shirikisho hilo aliogopi kabisa. Na kama hilo shirikisho tungekwenda tofauti, basi mimi kauli napenda kuitumia wazi, mtu mmoja angeondoka katika shirikisho, mimi mmoja, kwa sababu na sisi yenyewe itakuwa kanuni tumeitengua eti. Kama vilabu 9 vimekwenda ovyo, vyote vipelekwe navyo vipelekwe ovyo. Ndio umegoma. Kanuni nasema ukigomea michezo mitatu unashushwa madaraja mawili baada ya kupewa onyo katika ule mchezo wa tatu. Kwa mfano umegomea mchezo wa kwanza, umegomea mchezo wa pili, umegomea mchezo wa tatu, unapewa onyo. Lakini baada ile onyo kinachoendelea hapo ni sisi kukushusha madaraja mawili. Hiyo ndo kanuni inavyosema. Sasa ikuwa ushatugomea we na sie hatuna option nyingine, tumesema ligi iendelee hivyo hivyo. Sasa tukufanye nini? Tufuate kanuni tu. Ndio nasema mie kauli nishaitoa kwenye vyombo vya habari na leo naitoa katika TV yako. Kama vigegoma ingekuwa hii ligi ingekuwa, nasema tena, basi tungevishusha vyote na ile singekuwa lolote, kwa sababu tumezoea sie mambo ya ovyo hivi, kuoneana huruma, kuchukuliana chukuliana hivi, kuoneana haya katika mambo ya kusimamia kanuni au sheria. Hakuna kuoneana huruma wala kuoneana huruma kabisa. Yako mambo unaweza ukachukua busara, lakini busara inakuja na yule ambaye alikukosa naye amefanya jambo la busara. Kama Mwenge na Jamhuri, sio umeona busara zao? Wameandika barua uzuri, leo wametufanya tumekutana. Na kwa uoni wangu naona kikao hicho kinakwenda kuibadilisha ratiba, na baada ya serikali kutukubalia kwamba kituo cha Pemba kitumike, tutaibadilisha ratiba na mambo yatakwenda uzuri. Kwa hiyo tusubiri kikao hichi kinachofanyika leo kimalize, alafu hapo najua utatoka mwongozo mpya baada ya kuzungumza na wizara kwamba kituo cha Pemba nacho watufungulie. Na inaweza ikafunguka mpaka wapenzi, nakwambia kabisa, mpaka wapenzi inaweza ikafunguka wakaruhusiwa sasa kwenda kuiangalia ligi kuu ya Zanzibar.
Kwa hiyo uwezekano wa kurudi kwa ligi kuu ya Zanzibar tarehe 24, labda hatima zaidi inaweza ikafahamika leo baada ya kikao.
Ndiyo. Uwezekano huo baada ya kikao hichi cha leo ndio tutajua, kwa sababu hatuwezi kusema sasa kama kikao kimeamua na serikali imetukubalia kituo cha Pemba tukitumie, alafu tukaenda na ratiba ile ile, kwa sababu itakuwa kituo kingine kishafunguliwa. Kwa hiyo itabidi lazim ratiba ibadilike na tarehe zibadilike. Kwa hiyo leo kikao ndio kitachoamua ligi kuu inaenda kuendelea tarehe 24 ile ile au tunaenda kuibadilisha kutokana na wizara kutukubalia kituo cha Pemba kukifungua na kuchezwa michezo ya kule.
Wakati ukizungumzia kuhusiana na vilabu, baadhi ya vilabu kuweza kubweteka na maneno ya Rais Seif Kombo juu ya masuala mazima ya kuwadhamini, labda ulizungumzia kwamba wakati wa shirikisho la ZFF linaposhughulikia masuala mazima ya ufadhili, kuna baadhi ya wengine wanakuwa wakipita nyuma kuweza kuharibu. Ningetaka kufahamu labda hawa ambao wanaharibu wapo ndani ya ZFF, wapo nje ya ZFF?
Wala sipepesi macho, wamo ndani ya shirikisho na wako nje ya shirikisho, hilo liko wazi kabisa. Ama kuwataja tu ndo protokoli kidogo itanizuia, lakini wanotupiga vita wamo ndani ya shirikisho, wamo ndani hasa tena wameota ile mikoti ile mikubwa nayo wanavyojiona wao manake, na wengine wamo ndani ya shirikisho, wako nje ya shirikisho, na wote tunawajua.
Labda hatua gani ambazo mnakuwa mnazichukua au mmepanga kuzichukua juu yao?
Ziko baadhi ya hatua ambayo kwa hapa itakuwa kama ninatoa silaha zetu, lakini silaha sasa, zile silaha yenyewe sasa tujazitoa. Ziko silaha ndogo ndogo, unajua tunatumia diplomasia kwamba huyu tushamjua kambaya, kwa hiyo tunatumia njia nyingine za kuwa karibu naye. Wako watu wengine ambao tushawajua wako nje, tunajua sasa mambo gani ambayo tulikuwa labda tunaenda kuwaekea wazi wao, sasa tunayaficha. Kwa hiyo wako mambo mengi kabisa ndani nje ya shirikisho huko. Wewe mimi nakwambia ndani ya shiriki huko nje huko na huku ndani huko kuna vurugu kubwa ambalo sisi wala tushughulisha wala tutoke jasho sasa, lakini watu wanataka kama leo uongozi wote uliokuwepo huu eti ujiuzulu. Hamna anaogopa kujiuzulu bwana, nakwambia kabisa, si rahisi mpaka sisi watendaji wake. Tena mimi ndo mmeshika bendera sasa ya kujiuzulu, lakini tutajiuzulu pale ambapo itakuwa tumeshindwa kweli kweli. Sio maneno tu barazani. Mtu kabwa red card au hajapigwa, refa kauzi au hajauzi, wanasema shirikisho lote sasa sisi tukajiuzulu kwa sababu ya red card au rais katoa ahadi. Sasa ahadi ndio inakufanya usiende kiwanjani.
Ahadi ndio inakufanya wewe manake usifate zile kanuni zote za mashindano. Ni ahadi tu, ahadi itaendelea kuwa ahadi tu eti. Ahadi haikufanyi wewe.
Labda Natepe tufahamu zaidi hawa ambao wamekuwa wakipita nyuma, labda unahisi sababu gani ambazo zinawafanya ndani ya ZFF wakiwa wao ndio kwamba washirikiane pamoja kuweza kuinua soka, lakini hao ndio ambao wanadidimiza. Labda unahisi sababu gani ambazo zinawapelekea kufanya hivi?
Sababu ziko mbili tu. Sababu ziko mbili tu kwa uoni wangu. Na hizo ndo sababu kuu. Sababu ya kwanza, watu wengine wana ule ubaya ndani ya roho tu. Ule ubaya unajua. Maana kuna mtu wewe anaweza ndugu mtangazaji, anaweza kuchukia wewe. Hana chochote chako anachokitaka. Wala wewe kwake huna chochote unachokitaka. Ile roho tu ilivyokuwa nyeusi. Wako watu wao tunao. Wamo ndani ya shirikisho na wako nje ya shirikisho. Ile roho nyeusi tu, kwa nini wale wafanikiwe? Hatumsaidii yeye wala wao hawatusaidii sisi. Lakini wako ndio wako ndani na wako nje, walafi. Mimi nasema walafi. Mijitu ambayo ishazoea kupata pesa kirahisi rahisi hivi, rushwa, kutengeza michongo hivi, kuvidanganya vilabu akavinyang'anya, kwenda huko kuoneaonea watu, kwenda kutafuta mipango mipango hivi ya kunyang'anya hivi vilabu vingine hivi vinaonewa hivi. Sijapata kuona. Lakini kwa kuwa vilabu wenyewe watu wa michongo na watu wenyewe waliokuwepo katika shirikisho kipindi hicho walikuwa watu wa michongo. Kwa hiyo ikaonekana watu wa michongo wamekutana wawili, mambo yanakwenda uzuri. Ndio maana huko nyuma sasa hivi watu wengi wanadai kukutetea. Kwa sababu we klabu kama unaenda kunua matokeo, we klabu kama unaenda kufanya mchezaji wako anasainiwa, dirisha lishafungwa. Haya, inakuwaje? Inakuwaje manake? Umenifahamu? Sasa hawa watu wawili hawa, kwa sababu wote watu wa kufanya masuala ya ovyo ni watu ambao watakwenda vizuri tu. Sasa sisi mambo mengi tumekwenda kuyabana. Mambo mengi tumekwenda, kwa mfano hii umeona tunaitumia hii leseni ya mashindano. Tunatumia leseni sasa hivi ya kwamba ile siku ya mchezo ndio inaprintiwa. Haujanifahamu? Zamani leseni ya mchezaji husika inakuwa kwenye ile vikadi vile ambavyo vinakwenda, na tukaona pale kuna mambo mengi ya ovyo yalikuwa yanafanyika. Safari hii tumekuja na leseni ambayo mpya ambayo inatumika sehemu nyingi sana. Watu hii imeona imekuwa vikwazo kwao, kwa sababu sisi leseni ile mtu akiwa na red card, manake kwa siku ile mchezo ule wewe huna leseni. Kwa hiyo katika ile block tunaoitoa kwa siku ile, mchezaji yule mwenye red au kwa mfano ana yellow card tatu hayumo anakuwa. Umeelewa sijui?
Nakuelewa.
Umeelewa uzuri? Kwa hiyo hili pia limewafanya wale watu ambao wakupenyeza penyeza wale linawaudhi. Kwa hiyo yako mambo mengi tumeyabana, na kwa kubana huko ndio maana watu wametujia na uadui mkubwa. Sasa unajua mtu akiwa na uadui na wewe anatafuta ya kweli na ya uongo anaweka pamoja. Sijui umenielewa? Anatafuta zile weakness zako. Mimi sisemi kama hatuna weakness. Shirikisho la soka tunayo mambo tunatakiwa tujitathmini katika mwaka mmoja ambao tushafikisha sasa hivi tuna kama na mamiezi au sijui kama na masiku.
Na mwezi
Lazim tujitathmini, kuna sehemu tumejikwaa, kuna sehemu kidogo tumekosea. Tunatakiwa tujitathmini ili kuhakikisha msimu ujao au hapa tunakwenda kuimalizia ligi tunakuwa tunajiboresha zaidi. Sasa yako baadhi ya mambo, ukenda chama cha soka, mimi nakwambia, ukenda kwenye chama cha soka cha Uingereza, ukenda La Liga, ukenda Bundesliga, ukenda Ufaransa, ukenda hilo shirikisho la yenyewe la soka duniani FIFA, yote hayo ndani yana matatizo. Au nielewi?
ndio
Ndio ndani hayo yana matatizo. Na ndio maana ukaona shirikisho la Blatter kaingia kwenye matatizo, kina Platini hao wameingia kwenye matatizo. Huyo Infantino mwenyewe ukimchunguza utamkuta saa nyingine mwenyewe labda kuna watu wanamtaja baadhi ya weakness zake ndogo ndogo, lakini kwa ukubwa Infantino amelisaidia shirikisho la soka duniani kwa kubadilisha mambo mengi na kuweka vizuri. Ahmad hivi tunavyozungumza, Ahmad ndani ya shirikisho la CAF, ushafahamu? Yeye mwenyewe sasa hivi yumo katika kikaango, anafuatiliwa, baadhi ya mambo yanaonekana kama hayaendi uzuri. Sasa utakuta hakuna sehemu ambayo utakuta matatizo, kwa sababu haya mambo yanaendeshwa na binadamu. Lakini unaangalia ni yepi ambayo kidogo wamekwenda above na yepi kidogo wamejikwaa. Sasa hapo katika kujikwaa ndio natakiwa kwa sote sasa tushirikiane sisi wenyewe tubadilike, lakini usiwe tu unakaa huko unasema sasa uongozi uliokuwepo uondoke, au ukiambiwa uondoke kwa sababu gani? Utasema au ulitoa ahadi. Ala, sasa ahadi ndio tena inaondosha viongozi, au kitu fulani. Wengi ukiangalia hicho kitu wenyewe ni kidogo sana ambacho ni cha kurekebishwa tu, watu wakaendelea na kazi.
Yako baadhi ya mambo.
Natepe, kidogo labda kuna mikakati gani na mipango gani juu ya changamoto ya ufadhili, kwa sababu tunafahamu kwamba ligi kuu ya Zanzibar suala la udhamini limekuwa ni changamoto kwetu, na ukiangalia ni mwaka mmoja, kuna miaka mitatu katika sheria inavyozungumza kuwepo madarakani kwa uongozi ambao upo, labda kuna mikakati gani kuirejesha ligi katika udhamini?
Mie nitoe elimu kidogo. Nitazungumza kama msemaji wa shirikisho, lakini nitazungumza kama mdau mkubwa manake wa swala la soka kwa ufupi kabisa. Mdhamini namba moja, mdhamini namba moja ni serikali. Huyu ndo mdhamini namba moja kutokana na mazingira yetu ya soka letu na hata kwingine huko. Mdhamini namba moja ni serikali. Lazima serikali awe mtu namba moja kabisa wa kutusaidia. Huyu ndo mtu namba moja. Lakini mdhamini namba pili ndo hizi taasisi nyingine. Lakini mdhamini namba moja lazima serikali itusaidie. Na serikali inaweza kutusaidia kwa njia mbili. Serikali inaweza kutusaidia kwa njia ya kutupa fund. Wapi inatoka wanajua wenyewe, serikali ni kubwa, kwamba hizi nendeni vijana wetu kaupelekeni mpira mbele. Lakini sehemu nyingine ambayo serikali inaweza kutusaidia sasa kwa kutafutia wadhamini wa ndani ya nchi au nje ya nchi kutusaidia wao kusimamia lile zoezi mpaka wakakubali. Kwa sababu serikali na mikono mirefu, serikali inaweza kusimamia. Saa nyingine mdhamini anawezekana hataki kuja kutudhamini, labda ana wasiwasi na yale mambo ya nyuma. Serikali inaweza kuingia kati akasema sisi ndo tunasimamia, wadhaminini hawa. Haujanifahamu hapa? Kwa hiyo serikali inaweza kutoa fund, serikali inaweza kututafutia wao wadhamini na kutuletea. Hizo ndo njia mbili. Lakini njia ya pili nilokuambia ni kuhakikisha kwamba tunatafuta wadhamini wenyewe, na hili swala kutafuta wadhamini wenyewe kidogo la kuwa gumu kwa mambo mengi kabisa. Nizungumze kwa ufupi. La kwanza, huo mpira wenyewe ulipotoka, mpira ulikuwa kuna makesi mahakamani mpaka ilifika Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alizungumzia kwamba haipendezi na si utaratibu hasa kweli, maana tunaweza kupata bani kutoka kafu kwa sababu ya kupelekana mahakamani katika masuala ya mpira. Kwa hiyo ule mpira Zanzibar wenyewe ulichafuka mpaka ikapita kamati ya muda kabla kuja shirikisho hapa. Ushafahamu? Sasa mambo kama hayo yanafanya wafadhili na watu, kuna watu humu, unajua kwa nini viwanjani watu wamepungua? Kutokana na ule uovyo uliokuwepo nyuma wa mpira wa Zanzibar. Maana sasa hivi watu wanataka kutuhukumu, mbona sasa hivi mpaka leo watu viwanjani hawaendi? Hawaendi kwa sababu wana thinking, wana logic ile ile ya toka zamani. Sisi tunajaribu ile kubadilisha badilisha mambo, lakini bado kwa mwaka mmoja huwezi kutuhukumu. Kwa hiyo tupo na bado mimi ninakwambia tunaendelea kutafuta. Hivi tunavyozungumza ligi yetu, bado tunaendelea kuzungumza na makampuni na wahisani mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao, ili tusije tukenda kama hivi. Mimi nakwambia tena, mpira bila pesa itakuwa story tu, maneno ya vijana. Mpira bila pesa huwezi kufanya kitu. Mimi nikwambie jambo moja, ndani ya shirikisho hakuna mishahara. Ndani ya shirikisho hakuna mishahara. Na ile taasisi kama unavyoona taasisi nyingine, si umeona kama taasisi nyingine zilivyo, kama unavyoona ZSSF, sijui kama unavyoona taasisi nyingine, ni sasa na shirikisho hivyo. Kunatakiwa kuona full management hivyo pale, kuanzia rais mpaka mtu wa chini hivyo. Kunatakiwa vile kulipa mishahara pale, kuna posho, kuna masuala ya usafiri pale, kuna masuala mambo mengi hivyo. Ile taasisi so kwenye mpira tu huko mambo ya bure. Hivi wewe ngoja nikwambie. Hivi nikwambie. Haya, kwa mfano madaktari wangekuwa wafanya kazi bure, hivi kungekuwa hebu mlizama ile vurugu lingekuwepo. Ingekuwa hawalipi manake. Hebu niambie. Au kwa mfano ZAWA wangekuwa hawalipwi, au shirika la umeme ingekuwa wafanya kazi hawalipwi, unaambiwa uende ukajitolee pale. Hivi hata nyumba moja ingewakataa huko? Hata nyumba moja singewakataa.
Wa ZFF tumepata mengi kuyafahamu na kwa kina umeweza kufafanua ile mwendelezo wa ligi kuu ya Zanzibar na vile vilabu ambavyo vinatishia kuweza kugoma kwa mchezo. Na kikubwa ambacho ulizungumzia kwamba uongozi wenu ukiwemo na wewe kwamba haushindwi kuweza kuwafuta wale ambao watagoma kuweza kuendelea na ligi kuu ya Zanzibar. Nami msikilizaji nikwambie kwamba nilikuwa na Adam Natepe ambaye ni msemaji wa ZFF. Nimshukuru sana. Asante sana Adam.
Asante sana.
Naam, na nikwambie kwamba sina la ziada katika mahojiano na msemaji huyu, na nikwambie kwamba usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe. Mimi ni Saka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni